Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. GIGY MONEY kajuta. GIGY MONEY ameingia cha kike ewa. Yaani GIGY MONEY ameingia cha kike. GIGY MONEY amejuta mpaka amejuta tena. Na hii hapa hivi ni baada ya kupost video akiwa anashangilia na nini kwamba jamani, kama kweli watu mnanunua magari na kuonesha magari, basi tuonesheni na kadi. Mimi gari yangu sio ya kifahari na nini, lakini kadi hii hapa. Naombeni na nyie ambao mmenunua magari, mtuoneshe kadi zenu. Unajua zile, mtuoneshe kadi zenu. Kwa hiyo watu wakasema kwamba GIGY MONEY anamrenga Hamisa Mobetto kwa sababu yeye ndo juzi hapa amenunua gari haina hata siku moja mjini. Kwa hiyo hapa baada ya hii video kuwa imepostiwa GIGY MONEY, manake watu wakaanza kuchamba kwamba GIGY MONEY anamuonea wivu Hamisa Mobetto, GIGY MONEY anamuonea gere Hamisa Mobetto, gari ya Hamisa ni kali na nini. GIGY MONEY anakuambia sisi hatuna magari makali lakini tuna kadi. Sasa na nyie wenye magari makali tuonesheni kadi za magari yenu. Unajua zile. So yeah.
Mimi nimeona watu wengi mmenunua magari ila tunaomba kadi. Ndio wewe, tunaomba kadi yako. Mimi nimeona watu wengi mmenunua magari ila tunaomba kadi. Ndio wewe, tunaomba kadi yako. Mimi nimeona watu wengi mmenunua magari ila tunaomba kadi. Ndio wewe, tunaomba kadi yako.
Akaja akasema kwamba ila wewe kadi yake inakuhusu nini? Au kama unataka kadi ya mimba sema, tujue moja. Sema timu Hamisa tukupe, hata mimi naweza kukupatia kadi ya mimba yangu. Huyu akaja akasema nimeamini Hamisa anawaumiza sana na anawapatia kweli kweli, yani level zake sio bongo hii. Au na anasema kwamba na mjue kunyamaza, acheni kujifananisha naye. Huyu akaja akasema ila GIGY MONEY anapenda kufata mkumbo alafu hakawii kulia. Kwamba GIGY MONEY anapenda kufata mkumbo alafu hakawii kulia. Huyu akaja akasema hiyo gari yake yenyewe hata haifikii thamani ya gari la kwanza la Hamisa Mobetto. Kwa sasa kwamba si ndo hapo sasa. Kwa sasa kwamba yani hali ya milioni 28 kelele kibao, angenunua kama hali ya Wema Sepetu jenge kuaje. Kwa sasa kwamba yani huyu wakichamba kanalia kweli kweli. Hamisa level za kina Kim Kardashian kwa sasa. Nyie takataka za Magomeni tafuteni saizi yenu. Alafu wewe Juma Lokole, muda wa kushikilia chaga umefika, kaweke makalio kama mwenzio Bobrisky. Yakaja akasema ndio maana likalazwa kwenye kochi, roho mbaya hovyo, akaweka matapishi. Kwamba bwana GIGY MONEY ndio maana alilazwa kwenye kochi, ana roho mbaya ya hovyo ya kishetani. Unaona bwana. Tayari kweli kweli. Watu wanasema kwamba cheza na vyote lakini usicheze na mashabiki. Mashabiki wa Hamisa Mobetto wana moto kweli kweli, hawapendi kabisa mtu wao azungumziwe vibaya. Hawapendi kabisa mtu wao wanaompenda wazungumziwe vibaya. Yeye akaja akasema kwamba anasema kwamba ndo level yake hiyo, analala kwa chini. Yeye akaja akasema da, umejua kunifurahisha. Kwa sababu kwamba sasa gari kanunuliwa, wewe hadi utake kadi ya nini? Anasema ifike mahali wa dada mpendane. Hapa GIGY MONEY roho inamuuma kwelikweli kuona wenzake wanafanikiwa, yeye yuko pale pale. Kwa sababu kwamba gari ya Hamisa ni kwamba gari ya Hamisa na hiyo ya kwako ni unachukua 10 GIGY MONEY. Nyamaza mwaya. Yakaja akasema wewe kadi na kuhusu nini? Ila huyu ila huyu aliyeenda umwa na inzi ya poti masaa 100 ni kama hana akili nzuri. Ila huyu aliyeenda umwa na inzi ya poti masaa 100, manake GIGY MONEY alitelekezwa pale ya poti London. Kwa hiyo ndio maana sasa huyu hapa anasema hivyo kwamba ila huyu aliyeenda kuumwa inzi pale ya poti masaa 100. Yakaja akasema kwamba Hamisa waburute hao, pesa zako sio za mawazo. Kwa sababu kwamba hii mbwa inaongea nini? Wivu ni mbaya jamani. Kwa sababu kwamba ananiuzi huyu Hamisa sio level zako bwana. Kwa sababu kwamba yani GIGY MONEY ni bonge moja la hate, especially GIGY MONEY, usije kujikompea na kushindana naye na kakuacha mbali sana. Yani pizza na bumunda. Punguza chuki Hamisa, ongera GIGY MONEY pole, na bado umeshindwa kuificha chuki.
Mwingine pia akaja akasema kwamba angenyamaza tu, anajitia aibu maskini, kumbe lina mchekeaga huku linaumia moyoni. Akaja akasema una mdomo sana wewe. Akaja akasema kuna aliyemuomba GIGYMONEY kadi jamani, gari anunue Hamisa Mobetto kadi aombe GIGYMONEY kweli? Hamisa is a new trend. Kwa sababu kwamba huu muda unaosharadia kadi za magari ungelikuwa unaipa promo nyimbo yako, basi ingefanya vizuri huko YouTube. Kwa sababu kwamba sasa hata kikuonesha kadi ya gari au asipokuonesha wewe na kuhusu nini? Nyie watu mnapenda sana kufatana fatana. Huyu akaja akasema huyu dada ana wivu na wenzake jamani ka. Huyu akaja akasema kwamba Hamisa atakutoa damu mwaka huu na bado, maana una haha na muhaho haswa. Mwingine pia akaja akasema ukishinda sana Insta unaweza kujiona wewe ndo maskini kuliko watu wote hapa Dar es Salaam. Kwa sababu kila mmoja anaonesha magari. Kwa sababu kwamba utapasuka kichwa, haya yaone kama una makengeza. Kwa sababu kwamba kweli kabisa unaingia tamaa za bure, haupati kitu. Yakaja akasema pia kwamba unateseka sana wewe dada, mwenzio anadanga kwa faida na ana gari ambalo hata madanga yenu hayana. Anasema kojoa ukalale shosti. GIGYMONEY akaja akamjibu huyo kwa kumwambia kwamba kwani mwenzangu gani unamuongelea kwanza? Naona mashindano ya uongo mbona? Alafu sina mwenzangu hata mmoja anayedanga kwamba sina mwenzangu hata mmoja anayedanga, wote tunapenda watoto. Akaweka emoji ya kucheka. Unaona bwana, huyu akaja akasema kwamba kwenda huko gari lenyewe hali ya tena old model, sio kama ile ya Wema Sepetu. Hamisa kakuburuza, yuko juu bwana. Kwa sababu kwamba kama domo liko hivyo, akatukana hapa. Huyu akaja akasema mbona kama unaumia sana gari la mwenzio? Kwa sababu kwamba kumbe una wivu kiasi hiki aisee. Hapana aisee, huwezi kumpata Hamisa Mobetto wewe, hata ukadange familia yako yote, lakini bado unajinunurisha magari nyumba, kwamba lakini bado unajinunurisha magari nyumba huna. Anasema hilo bado sana mbwa koko GIGYMONEY wewe. Nilikuwa na kuheshimu na kukupenda, lakini kuanzia leo na kuona mbwa tu.